Kwa jina mimi naitwa Nimuita Nyasibora Matinde, ni katibu wa Baraza la Mila Butimbaru Inchagi. Kwa ziara hii tuliyotembelea hapa, tunawapa historia jinsi tulivyotembezwa. Mimi nimeingia kwenye Baraza la Mila mwaka 84. Baada ya kuingia kwenye Baraza la Mila mwaka 84, wazee wetu walitutembeza wale viongozi kutuonyesha maeneo yetu yaliyokuwa maarufu. Kwa mfano hapa tulipokalia kwenye bango hili, ni hiyo miti mnayoiona hapo ni ambayo ilipandwa na wazee wetu. Kuna mti mmoja unaitwa Gesenda, kuna mti mwingine unaitwa Ilikubo. Hapa wazee wetu kulikuwa huu mlima ulikuwa unang'ang'aniwa na koo mbili, kuna koo ya Busweta na koo ya Butimbaru. Sasa walipokuwa wanang'ang'ania hapa, walitaka kufanya vita. Sasa wazee wetu walikuja kuzindika hapa vitu vya mitambiko kusudi hili eneo lisilete vita. Huu mti unaitwa Gesenda kwa Kikule unaitwa Gesenda. Sasa Gesenda hiki hata kwenye ukiona hata kwenye eneo la magereza utakuta hii miti imepandwa mule, ina maana yake hii. Sasa hii miti unapokuwa umezindika kitu umekiweka hapa, sasa kama mambo ya watu kuwa na vurugu nini yanapungua. Hii miti, huu mti unaofuatia huu unaitwa kwa Kikuri Likubo. Huu ni pale walitaka kupigana, wanarushiana mishale, marisasi, wakaweka sasa vile vitu visifanye kazi. Vikifika unapiga unafyatua visifanye kazi huu mti. Sasa tulitembezwa hapa tukaambiwa hapa walizindika vitu kwa ajili ya kuzuia mambo ya vita kati ya koo na koo. Tukarudi tukaenda huko nyuma, kuna kisima chetu cha asili kinaitwa Boranga, kilichoitwa kisima hicho hakiishi maji, wakasema kwamba jina Tarime litokana na hicho kisima. Tarime maji haiishi, yani hayazimiki, ndio litokana na hicho kisima.
Sawa sawa.
Sasa huu mlima sisi, mheshimiwa viongozi, Mheshimiwa DC na viongozi mliofika hapa, tunakushukuru sana Mheshimiwa DC kwa kushirikiana na wazee wa mila kusimamia.